Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Bwana, unaambiwa hakuna kazi ndogo, hakuna shughuli ndogo kwa PMBet kwa sababu mazoezi wanaifanya mechi. Na hii ndio PMBet, tuko hapa kwa ajili ya kukupa jambo moja kubwa sana wakiwa kama wadhamini wakuu. Mimi naitwa Maria Kalonga, niko na mwandamizi Petro Mzimu.
Umesema hakuna shughuli ndogo eh? Hii ni nini yani?
Hii ni kubwa kabisa ya PMBet.
Ah, okay. Na hiki ni
Hii inaitwa Toyota Harrier.
chuma kamili.
Mpya kabisa. Ili gari ujue kama mpya hakikisha unaona hizi bwana.
Ah.
Kama hamna hizi ujue mtumba huo. Bwana, tuko zetu eneo ambalo tupo sio geni sana kama wewe ni mtembeaji wa maeneo haya.
Yeah, watoto wa mjini wanalifahamu. Watoto wa mjini wanalifahamu.
Maneno haya si mageni jijini.
Maeneo haya si mageni jijini, labda kwa mgeni wa jiji.
Hasa ukiwa lakini ukiwa mwenyeji wa jiji.
Ila kwa sisi wenyeji wa jiji haya ni maeneo tuliyoyazoea.
Sasa kwa sisi ambao maeneo haya tumeyazoea, tuna jambo kubwa ambalo tunalifanya hapa. Na pengine najua unatamani kujua jambo kubwa ambalo linafanyika hapa siku ya leo, si ndio? PMTV timu nzima iko hapa kwa ajili ya kukuonesha kila kitu. Petro, ndo mambo yako haya.
Ah, yeah, of course ndo mambo yangu na kama unavyofahamu. Matukio yote makubwa mazito basi yanakuwa yanafanyika kwenye eneo hili ambalo nimesema tayari hapo mwanzo kwamba wenyeji wa jiji wanalifahamu, lakini uzuri ni kwamba tukio ambalo litaenda kufanyika hapa si kwa wenyeji wa jiji tu.
Mazito. Hebu nipigie zile kama unataka kupigana fulani hivi zile kama unaruka una
Zile kama unaenda
hapo sasa hivi hakikisha unakuwa mnene lakini ngumi unaziweza.
muhimu hata yeye mwenyewe amesema sio unene tu, unene na kuwa fiti.
Bwana, unaambiwa the night of the title defense.
Bane, hii kitu hatari sana.
Mwamba kutoka miamba ya Tanga,
Hassan Mwakinyo.
Hassan Mwakinyo.
Hauwezi ukazungumzia ngumi za Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika bila kumtaja Hassan Mwakinyo.
Bendera yetu ya Tanzania kwenye upande wa ngumi ya Afrika, lakini anapeperusha vizuri kabisa.
Bendera ya Afrika. Ya Afrika.
Sasa unaambiwa nakumbuka na mwamba na matambo.
Tunakumbuka alichokifanya Uingereza. Mapema tu. Na ngumi anaziweza.
Hakikisha unatamba na kupigana unajua.
Unatamba na kupigana unajua.
Sio unatamba kufika kwenye ring.
Kuna vitu viwili ukitamba, either ujue ngumi au uwe na mbio.
Sasa tukisema maeneo haya si mageni mjini, hiki ndicho ambacho tunakimaanisha. Hivi sasa tuko katika eneo la Masaki Warehouse jijini Dar es Salaam. Hapa bwana hawapigani pigani tu, unapigana ukiwa na viwango. Shughuli nzima inafanyika hapa mida ya saa 4, si ndio?
Bwana, hii ni tarehe 16 kwanza pambano lenyewe.
Siku ya Jumamosi. Ukisema 16 mtu anaweza kujua mbali.
Siku ya Jumamosi. Of course na namba tunajua wabongo na namba kidogo hesabu ukimwambia 16.
Una mchanganyiko fulani hapa.
Hii ni tarehe 16 Jumamosi ya kesho kutwa.
Aha.
Hapa katika ukumbi wa Warehouse Hassan Mwakinyo atakuwa na pambano lake dhidi ya Daniel Lartey kutoka wapi?
Ghana.
Kutoka Ghana.
Watu wanaweza kumchukulia poa poa, ujue Daniel Lartey, Daniel Lartey nini.
Sasa tukisema hivyo kutoka Ghana ina maana tunamaanisha ni pambano la kimataifa la boxing ambalo litafanyika hapa katika ukumbi wa Warehouse Masaki, Dar es Salaam.
Nikukumbushe tu wadhamini pia ni PMBet, wakali wa michezo ya kubashiri nchini Tanzania. Na kama wewe pia hujafanya usajili wako, mambo ni rahisi sana bwana.
Ngoma hii hapa.
Ngoma hii hapa. Unaambiwa jisajili sasa kupitia pmbet.co.tz, lakini kuna promotion kabambe sana kama Super Royal Super Sport ambayo hii inachezeshwa kila baada ya wiki 5, mshindi anaondoka na IST mpya kabisa kutoka kwao, si ndio? Njoo zetu tupige story hapa bwana. Story ni nyingi sana. Wanataka tuingie kabisa? Tuingie. Chochote kitu tunaweza tukakipata hapa. Taratibu tuangalie yaliyomo yamo. Wanaopanda hapa si unajua wazito kidogo.
Sasa ukiachana na ile ya tarehe 16 Jumamosi ambapo ndo siku ya pambano lenyewe, kuna hii ya leo sasa ambayo inaweza ikawa pia nayo ni ya msingi zaidi kwa sababu kama umeona tayari maandalizi, kama ambavyo umeona maandalizi tayari yanaendelea hapa Warehouse, lakini kinachoendelea hii leo, maandalizi haya makubwa ni siku ya kupima uzito pamoja na ile face off.
Unajitahidi kujirusharusha kidogo. Kuna hii ya leo. Sogea, sogea, sogea.
Yani face off ile sasa Daniel Lartey na Mwakinyo hawajawahi kuonana uso kwa uso hapa.
Matambo kidogo.
Hapa niliposimama mimi.
Wanakutania hapa. Sio tu kukutana, wanatambiana hapa.
Niliposimama mimi ndo atasimama Mwakinyo. Hapo kwako ndo atasimama Daniel Lartey.
Unajuaje bana wewe?
Akasimama Mwakinyo, flag of Africa.
Lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba tukio hili la leo litakuwa live, yani mubashara kupitia PMTV. Kwa cha kufanya, ingia katika simu yako ama kompyuta, ukiwa ofisini unaweza ukaibia kidogo, una hadi ile tabu ile pap, kile kijumlisha kile. Pale kwenye ukurasa mwingine YouTube andika PMTV Tanzania. Alafu utaenda sehemu ya live, utakutana na tukio hili la kupima uzito hapa live mubashara, moja kwa moja, mambo ya PMTV.